Mungu ni mwema na natumia dawa basi Mwenyezi Mungu kila napotumia dawa kila siku. Nashukuru Mungu hali yangu inarudi kwenye uzima wangu. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu sana.
Kweli? Alafu Ochu, mi bwana nikikuona katika hii kazi yako, si mwenyewe unaita kazi sijui nini, yaani mi sipendi, nakuwa najisikia vibaya kabisa yani.
Ndio. Najua kwa kila mtu ana mihangaiko yake na mimi naamini Mwenyezi Mungu ashanipangia kwenye kazi hii. Kwa hiyo kuiacha ni vigumu kwa sababu inanipatia riziki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Betina, kwa hilo siwezi kufanya.
Usiseme umepangiwa, hakuna mtu aliopangiwa kuja kuokota makopo, sio kweli.
Ni kweli mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, sio kama mwenzangu. Kwa hiyo sina budi nifanye kazi hii na wala sina njia nyingine zaidi ya ile. Kwa hiyo Betina, kwa hilo sitaweza.
Amna bwana, mbona kuna kazi tu nyingine, kuna wengine wanatumia wanauza nini, yaani tunafanya hata biashara, lakini sio ile, sio kazi bwana. Mi sipendi kabisa Ochu.
Sawa, nimekuelewa na tazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atanibadilisha na nitajitahidi kuangalia mazingira mengine ya kufanya. Hilo nimekuelewa Betina, wala usijali kwa hilo.
Basi sawa, mi napenda kuona kama hivyo, japo ndio hivyo, lakini kuna basi ndio ipo hivyo. Sasa mimi nitafanya nini? Na wewe ushakuwa kati.
Ni sawa, nimekuelewa sana Betina na nitajitahidi kadri ninavyoweza. Nitajitahidi, nitajaribu kutafuta. Betina, unajua itakuwa nimesahau dawa. Bado kama dawa.
Yaani wewe Ochu, wewe upo makini, umesahau dawa tena jamani.
Hamna matatizo tu, mawazo mengi kichwani.
Basi haina shida, ila mimi ningekuwa na muda ningekusindikiza, lakini natakiwa niwahi nyumbani nikafanye shughuli za nyumbani.
Ni sawa kwa sababu najua binadamu tutakutana. Mimi naamini ipo siku tutakutana. Milima haikutani ila binadamu tunakutana. Kwa hiyo usijali, wewe wahi dukani. Ila ipo siku tutakutana, wala usijali kwa hilo.
Basi sawa. Alafu Ochu, mimi kila siku naishia njiani tu, sifiki kwenu yani. Mimi nataka nipajue kwenu. Sema nitatafuta muda kati ya kesho ama kesho kutwa, ila nahisi sana kesho lazima nipate muda nije nyumbani kwenu nipajue.
Sawa, hamna shida Betina. Mimi nasema shukrani sana. Itakuwa vizuri kama utafika nyumbani. Wala haiko. Iko sawa hiyo. Sawa sawa. Sawa. Haina shida.
Basi kwa heri.
Hamna tatizo.
Kwa makini lakini.
Haina shida.
Mke wangu,
Be mume wangu.
naona tumeamka salama sasa.
Kumekucha.
Ngoja nikupe maelekezo ili uelewe, ujiandae. Muda huu, wakati huu, mimi nataka nitoke hapa nielekee huko nikamtafute mwanasheria ili nikae nizungumze naye, haya majambo yaende kwa wakati haraka iwezekanavyo. Sasa pasipopoteza, wewe unahitajika kujiandaa na yule binti ili mwelekee kule nilikotoka mimi, ili kule kusiharibike na huku kusiharibike, kwende vizuri kwa wakati. Sijui mnanisikia?
Ndio baba, tunakusikia.
Ili wewe sasa uwasimamie hawa. Ndio maana nimesimamisha kule, sikufungua leo, huyu binti nimwacha hapa ili mradi afanye kazi hapa, wewe ujiandae na mwanao, isije tena kesho tumeamka nikakuta bado. Ni kwanza
Amna, wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Basi mimi acha niende kule. Lakini
Aisha. Bibi yuko wapi?
Habibi ametoka, ameenda shamba.
Oho. Chakula umeshapika?
Hapana, sijapika, nasubiri muda muda tu tupike kwenye saa 12, saa 1 tunapika.
Sasa yule mtu alonisaidia leo nimekutana naye. Alitaka afike hadi hapa nyumbani.
Lakini nitachelewa kurudi mke wangu.
Kwa nini utachelewa?
Hey, ni mazungumzo.
Mimi kaja kumisi mume wangu, siku nyingi umetoka.
Hamna bwana. Usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani, mimi nitarudi.
Wasiwasi muhimu, si mume wangu na mimi nina hamu na wewe.
Nalijua hilo. Na ndio maana nikakwambia nitarudi.
Haya sawa.
Kuwa makini. Haraka sije nikaamka tena asubuhi nikakuta bado. Hapo utanikwaza.
Haina shida mume wangu.
Baba. Mama umemwaga sisi wapi?
Hapana. Na waaga na nini nilisahau tu wanangu. Ngoja niende hivi narudi.
Sawa baba.
Belina mwanangu.
Awe mama.
Alichokiongea babako umekisikia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahi kulala mapema ili kesho tuwahi kuamka. Tuna safari asubuhi. Sasa wewe na uvivu wako na kuacha. Unajikuta nishafika stendi muda mwingi.
Nyumbani. Ila changamoto alikuwa nayo, amewahi nyumbani kwake ana kazi. Kwa hiyo ameahidi siku nyingine atafika kuja kupaona nyumbani.
Ah, haina shida kaka. Karibu sana. Mwambie karibu.
Sasa mimi nenda kupumzika ndani. Mtu yote akija ataniamsha, niko ndani. Sawa.
Naomba kuuliza, na hapa kuna kitu kidogo kimenichanganya hapa. Nilikuwa naomba kuuliza njia ya kuelekea Katavi.
Oh, Katavi. Sio mbali na hapa. Ni unafuata njia hii hapa, unaenda moja kwa moja. Utaona kigorofa mbele, utaona bango, ndo hapo hapo unakuwa umeshafika.
Hiyo.
Unanyosha moja kwa moja, sio mbali na hapa.
Ah, sawa. Shukrani.
Ah, poa.
Baba, nilikuwa nagonga chumbani kwako kumbe uko hapa nje.
Nipo.
Ndio baba.
Ngoja nikupe maagizo. Hapa nyumbani mama yako imeshaondoka. Mtu pekee uliyebakia ni wewe binti yangu. Unahitajika umakini wa hali ya juu kwa sababu umekuwa mama mwenye nyumba. Utekeleze majukumu ya nyumba. Baada ya kutoka yeye, uje utekeleze. Sio nikiondoka tena hapa. Sasa weka akili yako vizuri. Tekeleza majukumu yako ya nyumba. Sawa?
Sasa baba,
Kwa nini TV yetu mpaka sasa hivi haijarudi kutoka kwa? Mimi nakaa ndani muda mwingine naboeka mle ndani, hamna kitu chochote cha kuangalia, yaani nachezea simu mpaka nachoka nalala.